إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليمات عليه. أما بعد، يا معشر الإخوة، vipenzi watukufu, vipenzi wetu watazamaji, vipenzi watukufu wa Kiislamu na hata msiyekuwa Waislamu pia, tunawasalimieni kwa maamkizi ya watu wa peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Rabbu Jalali na kuwatakieni salamu hizo za watu wa peponi, vipenzi wa Maalim Shabani, vipenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipenzi vya Allah, watazamaji wetu, tumerudi tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu hivi. Bwana mmoja anasema mimi nataka nipate wiqaya katika nyumba yangu, mimi nataka nipate kinga katika nyumba yangu, wachawi wananisumbua, Maalim Shabani, nifanyeje ili na mimi nipate kunusurika na hawa mafedhuli wa kichawi? Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, nitaieleza Surat al-Baqara uisome kwa namna gani. Basi wallahi, kama kweli wewe mwenyewe si mtu wa makando kando, nikisema si mtu wa makando kando, watazamaji wangu mshanielewa na kusudia nini. Kwanza nakusudia kusema si mtu wa kuchanganya mbivu na mbichi, si mtu wa kuchanganya haki na batil. Yani wewe wajifanya wasoma Qur'ani wamtegemea Allah, kila mmoja yuamtegemea Allah, lakini kunaweza ukamtegemea Allah kwa batil na unaweza ukamtegemea Allah kwa haki. Na Mungu alivyokuwa mwingi wa rehema, hata wanaomtegemea kwa batili huwapa, kwa sababu wote ni katika waja wake. Lakini siku ya kufa au siku ya kukutana na Allah, ndio Allah atakuuliza kwa nini ulifanya hili, kwa nini ulifanya hili. Suratul Baqara ni sura mujarabu sana, ila kuna watu wanasema mimi nasoma hiyo Suratul Baqara hivi na hivi, lakini huyo huyo nguvu yake haipo kwa Allah, ipo kwa mahudami wake. Ana mahudami wake, hao ndio wana nguvu kupita Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama atajifanya anamtegemea Allah 100%, lakini yeye akisoma dua lazima atangulize kabisa, aseme kwa nguvu Mwenyezi Mungu kwa hudami aliyokuwepo sasa hivi hapa, kubali dua hii, sijui kadha wa kadha. Okay, hudami shekhe, Mwenyezi Mungu kazi yake ni nini sasa? Nikisema hivyo watu wa mahudami wenyewe washajua hapo wanipiga vita kweli kweli. Ala kulli hali, mimi nasema mtegemeeni Allah subhanahu wa ta'ala. Shetani, jini hana nafasi. Mshinifahamu vizuri. Jini hana nafasi, Mwenyezi Mungu peka yake. Allah aliposema katika Qur'ani, wa idha salaka ibadi, pindi watakapokuuliza waja wangu, anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an, watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, waambie mimi nipo karibu, hujibu dua za mwenye kuniomba time yoyote atakaponiomba, lakini kwa sharti falyastajibu li walyu'minu bi, kwanza waniitike mimi ninachoeleza. We Allah nakuamrisha sala, we usali, we hufungi, huna istighfar, huna salatu ala nabi, hasidi ni wewe, roho mbaya ni wewe, alafu then unakaa unamuomba dua Mwenyezi Mungu. Sheikh, awalan kwanza mjibie, muitike Allah. Falyastajibu li walyu'minu bi, kwanza waniitikie mimi miito yangu yote niliyowaita waja wangu. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu. Ya ayyuhalladhina amanu ya ayuha Allah anatuita enyi waumini, enyi waumini, enyi waumini.
Sasa hii miito ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuita katika ibada, basi kwanza tumuitike. Tukimuitika kisawasawa, basi kwenye swala la dua hakuna tatizo, kwa sababu ndo ahadi yake Mwenyezi Mungu amesema, wala usishughulike na kibwengo, sijui mchela, sijui kidudu gani, sijui mchela akisema na wewe unafata, kibwengo akisema na wewe unafata. Shekhe, siku ya kiyama kibwengo atakwenda kukusaidia huyo. Muitike Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yattaqillaha fahuwa hasbuhu inna Allaha balighu amri. Yule mwenye kumtegemea Mungu, Mungu atamtosha. Yule mwenye kumtegemea Mungu, Mwenyezi Mungu atampa njia ya kutokea. Yaani wewe ukisimama na Mungu kisawasawa, hata ukiona mbele kuna macho ya kuona kwamba unaangamia, lakini shikamana na Allah usitoke. Unaona kabisa kwa maradhi haya nisipofanya mpango wa kwenda kwa mchela au kibwengo au subiani au makata, hapa nitaangamia. Shikamana hapo hapo. Mwenyezi Mungu yupo na wewe na anakuona na anasikia. As-Sami'un Al-Basir, Allah anasikia na anaona. Inna Allaha sami'un basir, Mungu anasikia na anaona. Kwa ajili hiyo simama hapo hapo, wala usiteteleke. Ni bora ufe na maradhi yako kuliko kwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala umemshirikisha. Dhambi ulizokuwa nazo au dhambi tuliokuwa nazo, madhambi yetu tu tuliokuwa nayo, hatujui siku ya kiyama tutakwenda kusimama vipi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, uende na balaa la ushirikina? Na Allah ashasema kwenye Qur'ani, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hamsamei mshirikina kamwe, humsamee mtu mwingine tu ambaye ameenda na dhambi nyingine nyingine, basi Allah kwa huruma yake anaweza akamsamehe, akamwangalia, akamwambia basi wewe nenda zako. Kwa ajili hiyo, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online, kwamba nataka nieleze Suratul Baqara kwa namna ambayo nitakayoieleza, kila mmoja akisoma. Mimi nawapeni muda wa siku 7. Hapa sio masuala ya kuigizana, ni masuala ya siku 7. Siku 7 hizo kama utasoma utamaliza kwa utaratibu huu, basi hata wachawi wakija kwenye huo mji wako, cha Mwenyezi Mungu watakiona. Allah atawaonyesha kazi ya Qur'ani ni nini hapa duniani. Kwa ajili hiyo, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, tutakuja kuieleza hii Surati al-Baqara. Nafikiri nikianza kueleza hapa muda utakuwa umekwenda sana. Basi kipindi cha pili sitakuwa na maelezo mengi sana, ni moja kwa moja nitaingia katika hiyo Suratul Baqara. Kuna namna unaisoma, basi mwanga wa sampuli yoyote, hata ule mwanga unayesikia ni wa filmaso, ni sijui wa nini, hakuna ataweza kukusumbua kwa maneno haya nitakayokuelekeza ukayafuata kisawasawa. Mwenyezi Mungu atakusimamia kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Tumerudi tena kama kawaida yetu, tunasema tumerudi, tutaelekezana kwa kadri Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuwafikisha kueleza haya majambo, ili mimi nimestafidi na wewe unatakiwa ustafidi na wewe unatakiwa unufaike na Qur'ani hii. Qur'ani haina mwenyewe. Yoyote anayosimama nayo kisawasawa, basi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla yaj'al lahu makhraja. Ndio maana unakuta mtu anasilimu leo, anaingia kwenye Uislamu, anausoma Uislamu, anasoma Qur'ani, anakuwa juu zaidi kuliko wale waliozaliwa ndani ya Uislamu. Kwa sababu gani? Yeye kakiamini kitabu hichi na akakifanyia kazi, na Mwenyezi Mungu anampa iza. Kutokana na hilo, tufuatilie kipindi kijacho ili tuje kukupa faida ya Suratul Baqara na kazi yake na uzito wake. Nyuma ya kamera amesimama vema Bwana Nasoro akihakikisha kwamba gurudumu hili linakwenda hewani. Hapa mimi ni ndugu yako Maalim Shabani kutokea hapa Ummu Shifa wanifahamu, na kama ndugu yetu mgeni waingia kwenye chaneli yetu, kwa kukaribisha Maalim Shabani Online TV, tukukaribisha kituoni kwetu Ummu Shifa. Tuna la ziada kuru nzima, tunasema wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.